Ukumbi na madarasa mawili katika shule hii ya msingi ya Watwanga eneo la Kanduyi kaunti ya Bungoma ndio imekuwa nyumbani kwa familia hizi 19 zilizoathirika na mafuriko miezi mitatu iliyopita. Mvua kubwa iliyonyesha mfululizo ilisomba na kusababisha kuanguka kwa nyumba zao. Wanasema naibu wa chifu katika kata hii alizungumza na mwalimu mkuu shuleni humu na kuwaruhusu kuishi ndani ya madarasa mawili, na kwa siku 90 familia tofauti zikijumuishwa hapa kuwa familia moja kubwa.
Watoto wetu wako kwa shida, tunalala kwa magunia, hatuna mosquito nets. Tunaomba mtusaidie.
Idadi kubwa miongoni mwao ni watoto wengi ambao ni wa umri wa chini. Pia kuna kina mama ambao ni wajawazito. Hofu hapa ikiwa kwamba kuendelea kulala kwenye sakafu ya madarasa ambayo wanasema huwa baridi ajabu usiku inawaweka watoto hawa katika hatari ya kuambukizwa maradhi tofauti.
Tuko hapa na watoto wetu wadogo ambao wengine hata wananyonya, wengine wakubwa kidogo, lakini shida ni wanalala kwa simiti. Hatuna malazi, hata ni blanketi ile yenye imechakaa ndio wanajifunika. Baridi ni mingi mpaka hata wengine wanagonjeka. Hii ni pneumonia.
Wazazi hutoka kutafuta riziki kwa zamu na kwa kile wanachopata kila jioni wote hugawana. Mmoja wa walimu katika shule hii kwa jina Justus Masinde anasema ameshuhudia changamoto kubwa miongoni mwa jamii hii kwa miezi mitatu. Hamna msaada wowote ambao wamepata, iwe kutoka kwa serikali ya kaunti au ile ya kitaifa.
Serikali inafungua shule hivi karibuni, hao watu wako kwa shida, maana kulingana na mapato yao yako chini. Ninaona labda kupitia kwa area chief na naibu wa chief waongee na watu wa makanisa waende wakae tu kwa kanisa, bora hawana pa kukaa.
Ikiwa ni takriban dakika 45 kabla ya saa 1 jioni, janga la korona hapa linaonekana kuwa sio hoja nzito kwa hawa wanaoishi katika shule hii kwa sasa, ila matatizo ambayo wamekuwa wakiyapitia kwa miezi miwili mfululizo yanaonekana kuwanyima usingizi kila siku, ombi lao likiwa ni kwamba wapate heri iweze kuwatoa katika hali hiyo. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, kaunti ya Bungoma.